Refresh.
But on the other side, Nyemo amestep in kwenye refresh. Kwanza, it's been a while kiukweli. Tangu mwaka 2014. Kitu gani kimesababisha mpaka umekaa kimya muda wote huo, miaka yote hiyo naweza nikasema, mpaka sasa umeachia ngoma yako mpya?
Kikubwa kilikuwa ni maandalizi tu. By the way, comments zilikuwa ni nyingi sana kwa mashabiki na fans ambao walikuwa wakisupport music ambayo nilikuwa nafanya before mpaka sasa hivi. Last song ambayo nilikuwa nimeachia ilikuwa inaitwa Ahadi, ambayo nilishoot hapa hapa nikafanya video Kenya. By the way, tulishoot na Enos Oriki, director ndo alikuwa ni Enos Oriki. So tangu 2014 nilivyokuwa nimerelease ile kazi nikawa nimekuwa kimya, sikuwa nimerelease kazi yoyote, lakini kikubwa kilikuwa ni maandalizi, kujiandaa zaidi ili hata project zinazokuja ziwe katika mazingira ambayo hata ukiachia mashabiki wanaona kwamba huyu jamaa amejipanga na vikubwa na vizuri zaidi vile vinaweza vikaja na vitu kama hivyo.
Ila unajua mziki wa sasa hivi wasanii wengi wanatengeneza kiki ili kuweza kufika anapotaka. Wanaamini kwamba kwa kiki utaweza kusogea, utaweza kupata attention and that's how it goes. Kwa upande wako wewe unaichukuliaje hii?
Comments zimekuwa zinakuwa nyingi actually katika swala kama hilo kwamba muziki umekuwa ni mgumu sana la hasa kwa msanii kama wewe ambaye unazidi kuchipukia, unataka kuja vizuri, unaonaje usitengeneze kiki, sijui labda wanakupa mifano mingi, mwingine labda ufanye hivi, labda sijui utoke na huyu na msanii fulani, but mimi I believe in good work. Mimi na believe kwamba nitafanya kazi nzuri, nitafanya ngoma kali, then yani kiki itakuwa ni ngoma kali tu. Kiki haitakuwa kwamba nitembee sijui na nani sijui ndo nitengeneze kiki. Kwa hiyo ngoma kali tu nadhani kwangu ndo itakuwa ni kiki, hamna kitu kingine.
Refresh.